Assalamu alaikum guys. Haya, muona mahamri yangu ya custard hayo, mashallah mashallah, mahamri yaliweza hayo mahamri, mashallah mashallah. Mahamri ya custard hayana uzito. Unapima unga wako wa Taifa, unga wa all purpose wa Taifa, unaweka na 2 tablespoon ya custard, unaweka na sukari kiwango kile unachotaka na yeast na iliki. Usisikie mahamri ni mahamri mazuri. Ukitaka kuenjoy mahamri mazuri utumie nazi. Mahamri ya nazi mashallah huwa mazuri. Muona alivyo laini guys, muona yakatika yenyewe kwa mkono mmoja guys, kwa mkono mmoja hamri linakatika kwa vidole vidole tu, mwaliona ndani halikujaa sana. Mimi sipendi mahamri ya kujaa sana ndani. Mashallah, mahamri yetu yaliweza. Futari yetu ilikuwa nzuri ya mahamri. Hamri la custard ile mwaliona vile lilivyo laini, ile hata likilala mpaka siku ya pili yake jioni huwa bado laini. Mashallah mashallah, mahamri yetu yalitubu, mahamri yalikuwa mazuri guys. Angalia video yangu mpaka mwisho ujifunze kupika, na ukitaka mahamri yako kuenjoy mahamri, tumia na maji ya nazi tui, kama ni coconut cream, kama ni coconut milk, utaenjoy mahamri yako. Mahamri ya maji ni mazuri, lakini yakikaa huwa ya magumu. Angalia kama hapo mwenye tulishuka zetu na mbaazi za nazi, mashallah, mahamri yalitubu haya guys. Umeona mahamri ya custard vile yalivyotubu. Haya, angalia video yangu mpaka mwisho. Hapo tulishuka na mbaazi ziko zimekolea nazi. Angalia video yangu mpaka mwisho ujifunze kupika mahamri ya custard ama mahamri yoyote. Haya, hapo nimeweka unga wangu wa Taifa all purpose. Vikombe vingapi? Vikombe vitatu. Haya, nachukua na custard yangu. Maona custard nayotumia ni hiyo. Naweka vijiko viwili tablespoon, 2 tablespoon za custard guys. Lakini kama una custard si lazima ati utie custard, weza tu, hii ni kurembesha tu zaidi mahamri na kufanya custard hufanya kitu kikawa smooth na kikawa so soft. Haya, natia na yeast 1 tablespoon. Yeast 1 tablespoon ambao ni amira. Watu wengi wanauliza yeast nini, cardamom nini, hawajui kutofautisha yeast na cardamom na cinnamon. Ni 1 tablespoon ya yeast. Yeast ni amira, cardamom ni iliki, cinnamon ni mdalasini. Mdalasini. Haya guys, hapo naweka iliki 1 teaspoon ambao ndio cardamom kwa kizungu. 1 teaspoon ya iliki guys, nadhani mpaka hapo mshanifahamu. Naweka sukari. Sukari ni vile mwenyewe utakavyotaka. Kijiko cha kwanza 1 tablespoon, cha pili mimi naweka, cha tatu, cha nne tablespoons hizo, cha tano, cha sita, visita naweka. Ukitaka ukiweka sukari nyingi katika mirako yatapata shida kufura. Guys, naeka nimetumia mafuta ya alisi 1 tablespoon. 1 tablespoon kaongeza na nyingine kidogo. Mafuta ni ya alisi niliotumia. Sawa guys, ya Mombasa Maize Miller. Haya, unachukua mashini yako, unafunga mashini yako, unaacha unga uchanganyike vizuri na sukari. Kama una mashini uweza ukatumia mkono pia, si lazima mashini guys. Na ukakanda unga wako ukatokezea vizuri, unachanganya hapo. Natumia maji tui la nazi, sawa. Naweka kidogo kidogo, unaweka tui lako kidogo kidogo mpaka uone unga wako umeshikana vizuri. Usiwe mlaini sana. Unga mahamri hautaki kuwa mlaini, unatakiwa uwe at least mko na ugumu gumu, si kama wa chapati. Umeona huo unga wangu ushalainika sasa, naupeleka, nitauacha uresti kama 30 minutes hivi guys. After 30 minutes tukate mahamri yetu tuchome. Nilisahau kuchukua video wakati na kata. Hapo nachoma mahamri yangu kama mnavyoona. Nilisahau, sijui kulitokea nini, nikasahau kuchukua video guys. Haya, hapo nachoma mahamri yangu. Haya, kuna hilo moja ukorofi tu, hutaki kugeuka, yani kakaa sawa. Amri lazima kutakuwa na moja litakuwa na ukorofi guys. Umeona mahamri yangu hapo nachoma hapo, hata Sijui nilisahau, saumu ilikuwa kali nikasahau kuchukua video nikiwa nakata na choma kuanzia mwanzo. Hapo hata nilikuwa naenda kumaliza kuchoma guys. Ukishaacha unga wako uresti, ushakata shapes, uache tena uresti kama 10 minutes. Alafu ndo uje uchome mahamri yako. Umeona hapo? Mashallah, ilikuwa mazuri. Unga ni Taifa guys. Taifa, nimetumia unga wa Taifa na mafuta ya alisi ya Taifa guys pia. Mashallah, mahamri yetu yalikuwa so soft.